Ebana, kupitia Bona TV exclusive kubwa zote ambazo tunazipata kupitia hapa. Mimi naitwa Saleh Classic, tuko na Jimmy Mafufu na jambo lake kubwa ambalo amekuja kulianzisha leo ambalo litaenda kufanyika pale Mbeya. Ni aje?
Shwari shwari.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Hebu mwambie ambaye anatuangalia dhumuni hasa la kukutana hapa leo ni nini?
Tunakwenda kurudisha kwa jamii yetu. Kama unavyojua mimi ni mtu wa Mbeya na kule watoto imeonekana wanapata matatizo kwenye shule ambayo mimi nilisoma. Kwa jambo hili limenigusa sana, hasa niliposikia kwenye shule yangu watoto wawili wamefariki kwa sababu ya ubovu wa miundombinu. Walikuwa wanajaribu kuruka kutoka shuleni na utoro umeongezeka, nikaona hili jambo sio ambalo mimi naweza kulikubali. Kwa hiyo nikaona ni afadhali niite wadau ili sasa waweze kunisaidia pamoja na mimi nilichonacho ili kuhakikisha naweza kujenga uzio fence ya shule nzima na matengenezo madogo madogo pale shuleni.
Labda rasmi safari inaanza lini na kule mtakaa kwa muda wa siku ngapi na vitu ambavyo vitafanyika kule ni nini na nini?
Mbeya tutaondoka tarehe 28 hapa Ijumaa kwenda Mbeya. Tarehe 29 tutakuwa na matukio, shughuli za kijamii. Tarehe 30 tumeandaa gala dina kwa ajili ya ufanikishaji wa hiyo shughuli. Watu wote watarudi siku ya Jumatatu Dar es Salaam, lakini mimi nitabaki Mbeya mpaka shughuli itakapoanza.
Inawezekana kuna mtu naye ni mkazi wa Mbeya anatamani kushirikiana na wewe kwenye hili. Labda milango ipoje, anakupata vipi?
Ya, kwa watu ambao wako Mbeya, hata walioko Dar es Salaam, hata walioko Dar es Salaam ambao asili yao ni Mbeya, wawasiliane tu na mimi. Mitandao yangu ya kijamii inajulikana, lakini namba zangu za simu ambazo ni 0655 580 117. Hili ni jambo la hiari. Hili sio kitu ambacho unaenda unamwambia mtu bwana saidia hivi. Mtu aguswe mwenyewe. Ukiguswa unaweza kusema utatuletea matofali au mifuko ya simenti na vitu kama hivyo.
Sawa, turudi sasa kwenye kile ambacho kimekuwa kimezua gumzo mitandaoni. Direct tuende Jimmy. Ile situation ni nini? Kile ambacho kinaendelea mtandaoni, video ambazo zinaonekana uko wewe na Masha kitandani.
Unajua hata mimi nimeshtuka kama wewe tu ulivyoshtuka. Nimeona anaposti picha yangu ambayo ni halisi, anaeleza maelezo mengi na watu wanaichukua na wanaongea nini. Alafu naona kuna mtu yuko naye chumbani, lakini yule mtu sio Jimmy Mafufu. Jimmy Mafufu unamuona huyo hapa. Mimi ni mwamba wa nyanda za juu kusini, sifanyagi vitu vya kijinga. Kwa hiyo kama yeye ameona hiyo ndio nafasi yake ya kutoka kimaisha, huyo sijui mashavu, sijui masharubu anaitwa nani, hiyo iwe kimpango wake. Lakini hapa anapogusa nimeshajieleza kwamba mimi ni a single touch double manifestation. Ukinigusa mara moja na kupiga mara buku. Yani asiendelee kucheza na hii speed, ataumia.
Sawa, labda wakati huna taarifa zile ulizipata kama kuna hiki kinaendelea, ulikuwa wapi na nani labda alikupa taarifa ile?
Alinipa kijana wangu wa kazi, yani ambaye aliniambia bro, kuna jambo 1 2 3, nikaona ikanishtua kusema za ukweli na imetikisa familia. Kwa hiyo yani nimemind, lakini kwa sababu nina jambo zito naenda kulifanya Mbeya, nimeona bora nichague kuuchuna. Lakini watu wangu wa sheria, wanasheria wangu wanaendelea kufanyia kazi jambo hilo, ndio maana nimekuambia a single touch double manifestation.
Labda kwenye familia yako, namaanisha mke wako, nini ambacho kimeendelea baada ya hizi vitu kutokea?
Mwanamke yoyote yule hawezi kukubali kitu kama hicho. Alafu mimi nina mke smart, mzuri, mrembo, ana akili, ana elimu. Anapoona vitu kama hivi unakuwa kama umemdisrespect. Sasa hiyo sio aina ya vitu ambavyo mimi navitaka. Nimemind kusema za ukweli, lakini nimechagua kunyamaza kwa sababu nina tukio zito la kwenda kuwafariji wadogo zangu na wanambea ambao shule ya msingi Sinde imeharibika na wengi wamefariki kwa sababu ya ubovu huo.
Labda una ukaribu ama ushikaji na MashaLove?
Sijawahi hata kukutana naye mimi. Yani sijawahi kukutana naye. Yani ni mtu tu namuonaga tu hivyo anarusharusha maziwa kwenye mitandao basi. Nje hapo mimi sionage hizo vitu.
Una namba yake ya simu, labda mnawasiliana?
Nitoe wapi mimi namba ya yule? Yani tunaongea nini mimi na yule? Mimi ni hustler. Yani mimi sio bisho kama vitoto vya mjini. Mimi ni hustler. Namba yake mia nini?
Kwenye chatting ambazo alizitoa kuna voice note pia zinasikika na ni sauti yako kabisa ile. Labda hii ipoje?
Unamjua Oscar Nyerere? Kazi zake ndio hizo. Anaongea kama baba wa taifa, baba wa taifa hayupo, kama Magufuli, anaongea viongozi mbalimbali, spika wa bunge, lakini ni Oscar Nyerere. Unawezaje nikikuuliza swali kwamba hili jambo amefanya muiga sauti, wale wakopi sauti wakina Oscar Nyerere, utaona mimi nachekesha? Sauti inafanana na ya kwangu, inafanana na ya kwangu, lakini sio sauti yangu.
Na wananchi ama mashabiki zako wote wanaamini kwamba kwenye video ambayo anaonekana kwenye mgongo na ambaye alikuwa amelala ni wewe. Watoe wasiwasi ama waambie kitu kwamba yule ambaye anaonekana kwenye video ni nani?
Yule na mimi nimemuona, ni mtu anafanana na mimi, lakini sio twini wangu wala sifahamiani naye. Ni mtu tu anafanana na mimi. Alafu mimi sina ndambi, yule ana ndambi ujue. Ndambi imetoka kabisa. Mimi sina ndambi, mimi na six pack. Kwa hiyo mimi siko vile.
Moja kati ya kitu ambacho alikiandika Masha, alisema pamoja na kipigo ambacho umenipa lakini sitoacha, kama mbwai wacha na iwe mbwai. Ulikutana naye labda ulifanya kitu kama hicho ama ni nini?
Nilimgumia mahali, nilimchapa. Kwa sababu watu kama hao wanatakiwa kuchapwa. Huwezi kuharibu brandi za watu na maisha ya watu na familia za watu. Nilimchapa na asiendelee tena. Naonya asiendelee. Mimi ni mwamba wa nyanda za juu kusini, asiendelee. Astop yani. Yaani nakwambia astop. Kwa sababu mimi ni mtu mwingine kabisa. Mimi hutoniona najibizana na mtu kwenye mitandao. Na miaka 23 mimi nafanya hizi kazi hizi. Sasa hata siku moja sijawahi kutengeneza vitu kama hivyo. Kwa mwambie asiendelee, ataumia.
Unadhani Masha amefanya hivi kwa sababu gani labda? Kwa akili yako ya kikubwa haraka haraka.
Nafikiri anatumika na maadui zangu, lakini na yeye ndio nafasi yake ya kujipatia kipato. Lakini safari hii sasa amedandia mtumbwi wa vibwengo. Kwa sababu ataumia. Yaani aache, ataumia.
Sawa, tuko tunamaliza. Labda Masha anakuangalia kupitia hii interview. Kitu gani unamwambia kuhusiana na hili ambalo liko tayari linaendelea mitandaoni?
Mimi kwa sababu sijawahi kumwambia chochote tangu sijui atoke kijijini sijui wapi. Kwa hiyo sina cha kumwambia, ataambiwa na wazazi wake. Kama hakulelewa vizuri kwao ataambiwa huko kwao. Lakini asiendelee kunitaja mimi na kunigusa kwa hila, ataumia. Ataumia. Yaani mwambie ataumia. Mimi huwa sibipiwi. Ataumia.
Unadhani Jimmy ni type ya mwanamke kama Masha kuwa naye?
She, mke wangu wewe unamjua? Unamjua? Wewe ungekuwa mwanaume vaa viatu vyangu. Yaani unawezaje mtu mwenye mke mzuri kama yule ukafanya hivi? Ni vitu vya aibu. Mi she's not my type bwana. Hawezi kuwa mwanamke wangu yule. Hawezi kuwa, yani hata wawe yeye buku. Ah, labda nasema vibaya. Hata ni yani labda nimekufa nimefufuka, wanaume wote wamekufa, amebakia mwanamke mmoja tu peke yake, na nimkute Kokobichi katoka kuogelea na kanga moja. Siwezi kuwa na mwanamke kama yule mimi.
Sawa. Cha mwisho cha kuzungumza na mashabiki zako na kuwatia wasiwasi, unaomba?
Mashabiki zangu waendelee kuniunga mkono. Series ya Hatia ndo series ya nchi, inafanya vizuri sana, na kile kidogo ambacho wanachangia kwenye kazi zangu na mimi ninakitoa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Sinde. Lakini pia niwaombe mashabiki zangu kwa pamoja na wadau na watu wanaonifahamu waendelee kuiunga mkono kampuni ya K4S Security. Hawa ndio watu ambao wametubeba katika tukio hili na sasa wanatusafirisha kutupeleka Mbeya. Ni kampuni bora ya ulinzi, sio ulinzi tu, ulinzi na usalama. Unajua kuna tofauti ya ulinzi na usalama. Haya maisha tulionayo sasa hivi, ukikosa kampuni bora ya ulinzi kama hii, maana yake wewe unadumu tu, wakati wowote utarudi kuwa maskini. Kwa hiyo ulinzi wa majumba ya watu, mashirika, makampuni, watu mbalimbali ambao wanahitaji vitu vyao viwe salama, mali zao ziwe salama, unawahitaji hawa. Ni kampuni, yes, ni kampuni bora sana. Na sisi tunamshukuru sana mkurugenzi Mohamed Soroka kwa kutuunganisha na kampuni yake ya K4S Security. Tunamshukuru sana Mohamed Soroka kwa kutuunganisha na kampuni yake K4S Security ambao leo wanatubeba kutupeleka Mbeya. Naamini nyinyi Bona TV tunakwenda wote Mbeya. Asante sana bwana.